Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba tena ambaye ametupa kibali kuwemo nyumbani mwake kwa ajili ya kumwabudu na kumtukuza asubuhi nyingine ya leo. Ni ibada maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa katika usiku wote wa jana na hata kibali alichotupa kwa ajili ya kutupa neema ya kuiona asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha asubuhi kwa neema ya Mungu ambayo ametukusanya toka mbali na mahali na mahali kuja kumwabudu yeye katika jina la Yesu. Naomba pamoja kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana, kwa ajili ya kufungua ibada hii, tufungue pamoja ile Zaburi ya 11. Zaburi ya 11. Naomba ufungue Biblia yako Zaburi. Tutasoma pamoja. Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinajaribu wanadamu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki, na mwenye kupenda udhalimu. Awaonyeshe wasio haki mitego, moto na kiberiti na upepo wa ari, na viwe fungu la kikombe chao. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki. Wanyofu wa moyo watamwona uso wake. Tuombe. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunainua mikono juu na kulimidi jina lako, kwa maana unastahili wewe peke yako katika mbingu, katika nchi. Wewe ni Bwana mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Tunakukaribisha Baba asubuhi ya leo mahali hapa katika jina la Yesu. Ile nguvu ya roho uzima katika Kristo Yesu ikapate kwenda kutawala kipindi hiki. Baba, ukaifundishe mioyo yetu, ukafundishe roho zetu kile ambacho Bwana tupasa kwenda nacho. Tunaomba Bwana ukatuhekimishe namna ya kwenda, namna ya kuishi, ili kutimiza makusudi na malengo yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, mwalimu mkuu, karibu tuhekimishe, tufundishe kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo tunaenda kwenye somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo, linaitwa kuvunja minyororo. Kuvunja minyororo. Mpendwa, minyororo ni kitu gani? Minyororo ni kitu ambacho kinakufanya ushindwe kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Ukitiwa minyororo katika miguu, kutembea kwako kunakuwa kumebanwa, inatokana na jinsi walivyobana ile minyororo. Sasa mikono ikitiwa minyororo, maana yake kwamba unashindwa kufanya chochote, hata kama kula basi utakula kwa shida sana, kama unaweza kufika hata mkono kwenye mdomo. Ndio maana hata watu wakimkamata mtu ambaye ni mhalifu, polisi wanamtia pingu. Pingu ni minyororo. Lakini zamani sana, kabla vyumba vizuri havijawekwa vya magereza, walikuwa wanawafunga watu na kuwatia kwenye minyororo, unafungwa ndani kama kina Paulo na Sila. Kwa minyororo ilikuwa ni njia ya kumzuia mtu asifanye chochote wala asifanikiwe katika lolote. Leo tuna minyororo ya aina nyingi. Kuna watu wana minyororo ya ndoa. Ndoa imekuwa shubili, ndoa imekuwa chungu, na mtu amekata tamaa. Mwanaume amekuwa muuni au mwanamke amekuwa mjeuri. Ngoja nikwambie, ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 31, tuna sifa mbili tu za maisha ya mwanadamu. Mwanamke anapaswa kumpenda mkewe kwa uaminifu na kumwona kama kiumbe dhaifu. Lakini kuna kitu kingine kimepewa pale, mwanamke anapaswa kumtii mmewe kwa mambo yote. Kwa utii ndio siri kubwa ya moyo wa mwanaume. Sasa unaweza kuoa mwanamke akawa ni mjeuri kupita kiasi, ina maana kuna kitu kimeharibika, minyororo. Lakini unaweza kuoa mwanamume ambaye hana upendo na wewe, minyororo, anaanza kumpenda mwanamke mwingine badala ya wewe. Nimekutana na watu mpaka wamefika hatua vimada wameiba wamezao. Nimekutana na watu mpaka imefika hatua watu ambao hawajulikani wametembea na wake zao. Ndoa ina minyororo mingi, lakini kuna minyororo ya tabia. Kuna watu wamekamatwa na minyororo ya uzinzi. Amekuwa ni mtu mzuri, mzee wa kanisa, lakini akiona chochote anaacha uzinzi, mnyororo.
Amejaribu kila kinachowezekana, amekata tamaa. Mnyororo. Kwa sababu kama angeacha, ina maana maisha yake Mungu angenyosha kitu fulani cha tofauti. Kwa atafika mafanikio ndio, kwa sababu Mungu anampenda, lakini hatafika kule ambako Mungu alikusudia. Wengine wana minyororo ya pornography, wengine wana minyororo ya punyeto, wengine wana minyororo ya uvivu, wengine wana minyororo ya matusi, wengine wana minyororo ya hasira. Unawezaje kuvunja minyororo? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 inasema habari za Yesu wa Nazareti. Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akatembea huku na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi. Mpendwa, kazi ya Ibilisi ni kunyanyasa watu. Ngoja nikwambie, chochote ambacho unakifanya katika sio namna makusudi yako, sio kwa kupenda kwako, sio kwa kuenjoy kwako, ni minyororo. Ina maana kuna nguvu nyingine na kulazimisha ufanye jambo ambalo unaona ni baya, lakini bado unafanya. Mama ambaye alikuwa na hasira akampiga mtoto wake na sufuria. Kosa alilofanya, alichelewa kurudi kuchota maji. Baba ana hasira akampiga mtoto wake mpaka anataka kumuua. Kosa alilofanya, alikuwa amefeli mtihani. Minyororo. Adui anapenda kushika watu kwenye minyororo. Mtu anakuja kanisani anashindwa kuomba, mnyororo. Mtu anashindwa kufunga, sio kwa sababu ya kiafya, ila hawezi, mnyororo. Leo asubuhi tunapoenda kumwomba Mungu, ninaona mnyororo wote ambao adui alikuwekea ukikatika katika jina la Yesu. Tusimame tuombe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ndio unayevunja minyororo, wewe ndio unayevunja utumwa. Asante kwa sababu Mungu ulifanya hivyo kwa Paulo na Sila katika namna ya kimwili walipokuwa gerezani. Leo waweza kuvunja magereza yote katika maisha yangu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba chochote ambacho ni tabia ya kukandamizwa na minyororo na imeiba vitu fulani kwenye maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye, narejesha chochote ambacho adui ameniibia kwa sababu ya minyororo aliniwekea. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, inuka, tia damu ya Yesu katika damu yangu katika jina la Yesu. Kerimasio, ninaona kuna nguvu inaingia katika maisha ya watu fulani. Damu yako inapokea DNA ya Yesu, unapata nguvu ya kushinda minyororo katika mawazo, katika mwili na roho, katika jina la Yesu. Sema: moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, safisha kila aina ya uchafu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba chochote kilichopandwa kwenye mwili wangu, iwe ni magonjwa, iwe ni maradhi ambayo yananitesa na hivi imekuwa ni mnyororo kwangu, vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Chochote ambacho kimo ndani yangu ambacho Mungu hakukiweka, adui ameweka kwa ajili ya kunyanyasa na kunikandamiza, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yote ya laana inayofanya kazi kwenye mikono au miguu yangu au sehemu yote ya mwili wangu, laana vunjika kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila mamlaka ambayo imetumwa kunitesa ipate kuishiwa nguvu sasa na kutoweka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba programu yoyote ya kishetani ya mateso katika mwili wangu, katika maisha yangu, aibika, haribika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, chochote ambacho nimekula ambacho Bwana kazi yake ni kufunga maisha ya watu, ewe chakula kiharibifu, naomba ushike tumbo lako unapoomba hapa. Chochote ambacho kimekula na kikapandikiza mbegu ya uovu katika maisha yangu kwa ajili ya shetani kupata mlango, natapika kwa jina la Yesu, kufa, shindwa milele. Damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, safisha mwili wangu, roho na nafsi yangu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu, mkono wa uovu ambao unafanya kazi katika kiungo changu chochote, futika kwa damu ya Yesu. Mwili wangu, sikia sauti ya Bwana, kataa mshale wowote wa giza ambao umetumwa kwako katika jina la Yesu. Mwili wangu, sikia sauti ya Bwana, kataa mshale wote ambao umetumwa kwako katika jina la Yesu. Mwili wangu, sikia sauti ya Bwana, kataa mshale wote wa giza ambao umetumwa kwako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mti wowote ambayo hujapanda kwenye maisha yangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba sauti yako iongee kwa mamlaka katika maeneo yote ya maisha yangu kwa utukufu wako. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu ya uponyaji, nguvu ya marekebisho kutoka mbinguni ikarekebishe maeneo yote ambayo adui ameharibu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kila aina ya chombo cha mateso katika mwili wangu aibika, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba mkono wowote wa uovu ambao umewekwa katika sehemu yoyote ya kiungo cha mwili wangu, kauka kwa jina la Yesu. Ninakataa aina yoyote ya uchawi katika mwili wangu, katika kiungo changu chochote, ng'oka, aibika kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba katika jina la Yesu, sababisha aina ya upasuaji wa kiroho ukapate kuondoa kila aina ya mateso, kila aina ya laana katika mwili wangu katika jina la Yesu. Mdomo wangu, pokea upako wa mshindi katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Ninaomba asubuhi ya leo Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya mashtaka ama ni yoyote ambaye ameinuka kinyume changu, ninaomba kaburi aliyochimba kwa ajili yangu akazikwe yeye katika jina la Yesu. Ama ni yoyote aliyeinuka kinyume changu, naomba kaburi aliyochimba kwa ajili yangu akazikwe yeye katika jina la Yesu. Ama ni yoyote katika maisha yangu, naomba kaburi aliyochimba kwa ajili yangu akazikwe yeye katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba nisimkose Musa wangu katika mwaka huu kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba mwaka huu unapoenda ukawe ni mwaka wa tofauti wa kuinuka kiwango. Sitaki kumaliza mwaka vile vile nilivyo. Naomba nipande kiwango katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru. Asante kwa maana unajibu maombi. Asante unasikia dua. Pokea sifa, heshima na shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakushukuru asubuhi ya leo katika